Habari za asubuhi mtazamaji wa TDL 24 Media, karibu ni kusogezee yaliyoandikwa katika kurasa za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023, na mkononi mwangu nalo gazeti Mwananchi Tanzania hapa. Yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele ni pamoja na Chadema ikifungua pazia, Mbowe atoa tumaini jipya, asema Tanzania waitakayo itafikiwa, afunguka mateso waliopitia miaka 6, azungumza siri Chadema kuendelea bila ruzuku, uwekezaji kupitia vijana. Kamata nakala yako utaweza kusoma hapo kwa undani. Lakini matarajio 10 ya wananchi katika mikutano ya hadhara, habari ipo katika ukurasa ule wa pili gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini ukiachana habari hiyo, ruhusa ya Samia na vuguvugu la kisiasa iko hapo kwa uzuri ukurasa wa 9. Kamata nakala yako utaweza kusoma. Lakini sintofahamu ya Mtanzania aliyefariki vitani akitetea Russia, habari ipo katika ukurasa ule wa 3 gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini asilimia 9.5 ya kaya nchini zinajisaidia vichakani, habari inasomeka uzuri katika ukurasa ule wa 4 na ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini ukiachana habari hiyo, simulizi za wanafunzi waliofeli kidato cha pili utaweza kusoma hapo kwa undani. Kamata nakala yako gazeti hili. Lakini michezo na burudani ni mechi ya Klopp au Potter kujikwamua. Kamata nakala yako ukurasa 26, habari hiyo inasomeka kwa undani zaidi. Lakini nikiliweka pembeni gazeti hilo sasa, nilikamate gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele linaandika hapa, Ndugai aibuka na hoja mpya. Ni hoja gani hizo? Kamata nakala yako ukurasa wa pili, habari hiyo inasomeka kwa undani. Lakini watu 10 mbaroni madai uchakachuaji mbolea, habari ipo katika ukurasa ule wa 3 gazeti la Nipashe. CCM yaibua sakata vishikwambi kwa walimu, habari ukurasa wa 3 inasomeka kwa undani. Lakini ACT yashtukia jambo mfumko wa ruzuku katika mbolea nchini. Kamata nakala yako utaweza kusoma kwa undani. Lakini ukiachana habari hiyo mtazamaji, 50,000 wajitosa nafasi 500 za ajira za polisi, habari ipo katika ukurasa ule wa 20 gazeti la Nipashe. Lakini wachukua hatua kuinusuru shule yenye mazingira hatarishi kiafya, habari ipo katika ukurasa ule wa 4 gazeti hili la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii. Binti adaiwa kujinyonga kisa kuripoti karipio la wazazi wake. Kamata nakala yako pia utaweza kusoma hapo kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini michezo na burudani katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, wachezaji wa Yanga katika dozi mpya. Dozi gani hiyo? Ukurasa 24. Nakala ya gazeti lako pia utaweza kusoma kwa undani. Moja kwa moja hapa nilikamate gazeti la Mwana Sports kata kio michezo na burudani, tuweze kuyaona yaliyojiri katika gazeti hili kwa siku ya leo. Ukurasa wake wa mbele linaandika hapa, habari kubwa ni Robertinho asema Mgunda bado yupo, Barek Firi wampa mzuka sasa kutoka na mziki mpya. Habari ipo katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili. Lakini ligi kuu bara, Dodoma watavana dhidi ya Simba kesho Jumapili Januari pale Jamhuri Dodoma. Kamata nakala yako utaweza kusoma kwa undani. Lakini TFF yaibeba Yanga da, Nabi achekelea amtaja Musonda. Ligi kuu bara, Yanga watakaribisha Ruvu Shooting Januari 23 uwanja kwa Mkapa pale. Kamata nakala yako utaweza kusoma. Lakini Azam Singida vita nzito iko hapo utaweza kuisoma kwa undani. Kadi 5 za Simba gumzo, kamata nakala yako pia utaweza kusoma hapo kwa undani. Msome Edo Kumwembe, Championship na jasho na damu iko hapo, hadithi ya tamu ndani. Kamata nakala yako mtazamaji, utaweza kusoma hapo mengi kwa undani. Nakamilisha hivyo kwa siku ya leo Januari 21, 2023, siku ya Jumamosi. Mimi ni Thomas Lux.